Everybody, mambo vipi? It's a beautiful day, ni siku nyingine tena ambayo tumeweza kuiona na leo ni tarehe 3. Mimi ni Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending. Nakwambia tarehe 3 hii ni tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana, especially kwa mashabiki wa Kings Music na mashabiki wote wa Alikiba. Kulingana na kile ambacho alikitweet katika akaunti yake ya Twitter, aliandika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2022, lakini kile ambacho kilikokuwa kinatembea katika akaunti za wasanii wa Kings Music, lakini vile vile akaunti ya record label ya Kings Music. So tarehe 3 ndo leo, na nikupe taarifa tu kwamba good news ni kwamba tarehe ya leo ametambulishwa rasmi msanii ambaye alikuwepo katika lebo ya Kings Music, lakini leo officially amemtambulisha. Huyu anaitwa Vanilla, na Alikiba alishawahi kukiri kwamba Vanilla ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kwa kiasi kikubwa sana katika albamu yake ambayo aliitoa, na uzuri ni kwamba alihusika kwa kiasi kikubwa katika nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana, nyimbo ya Utu, nyimbo ambayo ina views nyingi, lakini ni nyimbo ambayo ilipokewa na mashabiki kwa uzuri kabisa.
Habari zenu Tanzania, mambo vipi? Naitwa Vanilla Music. Ninayo furaha sana kuianza safari yangu mpya na familia nzima ya Kings Music. Namshukuru sana my brother Alikiba na timu nzima ya Kings Music kwa kuamini katika kipaji changu. Niwaombe wa Tanzania support yenu na msapoti kazi zangu, na imani nitafanya kazi nzuri, na imani nitawaletea muziki mzuri. Naombeni sana mnisapoti. Asanteni.
So kuna msemo ambao unasema vita vya panzi furaha kwa kunguru. Kwa sababu gani? Waliokuwa wasanii wa Kings Music Killy na Cheed wakaswitch na kwenda record label ya Konde Gang. Mambo yalikuwa mengi, japo interviews zilikuwa nyingi, vikasikika vingi, yakasemekana mengi sana. Yes, wakaenda Konde Gang na kazi zikatoka, lakini kwa sasa watu hao na kile ambacho kinaonekana katika mitandao ya kijamii ni kwamba Killy na Cheed hawapo tena Konde Gang. So wakati Killy na Cheed mambo yamewakalia vibaya katika swala zima za kazi zao za muziki, kwa sababu hata ukiangalia katika peji zao za mitandaoni za Instagram wametoa zile undersign Konde Gang, lakini wamefuta picha zote. So wakati mambo yamewakalia vibaya, huku Kings Music wanatambulisha msanii mwingine anaitwa Vanilla. So ile ni msemo wa kwamba kufa kufaana au vita vya panzi furaha kwa kunguru. So hatujui kwa sasa mustakabali wa maisha ya Kings Music wa Killy pamoja na Cheed ni upi, kwa sababu wametoka Konde Gang na haieleweki wapi wanaelekea au mpango wao wa kazi zao uko vipi. Lakini huku pia Kings Music leo tarehe 3 ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, wamemtambulisha Vanilla. Ni msanii mkali sana, alitoa ngoma kali japo hakutambulishwa officially, lakini for now yuko official Kings Music. So kila la heri kwa Vanilla. Namtakia kazi njema na uongozi mzima wa Lokoma Empire na wapenda muziki tunamtakia kila la heri, lakini vile vile uongozi wa Kings Music pia tunawatakia project njema ambazo zinafuata kwa msanii huyu ambaye ni mpya. Yes, mimi ni Skylar Mlaki na hii hapa ilikuwa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Kwa updates kali kali zote wewe tutembelee katika peji zetu Instagram tunapatikana kama Lokoma Media. Wewe tu follow pale, turn on notification wa kwanza kabisa kupata updates za kuwa tunakuwekea pale. Lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Subscribe pale, share, toa comment bila kusahau kulike. And then kukuburudisha, kukuelimisha na kukuhabarisha, hiyo kazi tuachie sisi kwa interviews kali kali na update kali kama hizi hapa. Until next time, mimi naitwa Skylar Mlaki. Bye bye.